Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja. Kwa majina mimi naitwa Huruma Mgani, ni mjumbe wa soko, yani katika wale viongozi wa soko.
Mjumbe, una swali kuhusu soko?
Sina swali, ila kuna kitu ambacho nikikisema hapa utajua kwamba hiki ni kinatakiwa kifanywe namna gani. Sio swali kuhusu soko. Issue ni hivi, ni kwamba tuna choo ya soko hapo ambayo ilijengwa zamani. Sasa inajaa mara kwa mara inajaa.
Watu wanaotumia soko hilo choo hicho wanalipa hawalipi?
Hiyo ni huduma kwa sababu ni 100.
Wewe subiri, mimi niliweka la choo nilikuwa najua nakuja huko.
Ndio.
Sasa kama wamekutuma uje upangue na mapigo, hutoweza. Naomba kujua choo wananchi hawa wafanyabiashara wanalipa hawalipi?
Wanalipa 100.
Shilingi ngapi kwa ajili ya haja zote?
Ndio.
Kuna mabafu. Hiyo hela mnapeleka wapi?
Hiyo hela mchanganuo wa matumizi yake upo kwa sababu
Mnapeleka wapi? Wewe si mjumbe?
iko kwa mhasibu.
Niambie wewe mjumbe, matumizi ya hiyo hela ni nini?
Matumizi yake moja, tunafanya ujenzi pale sasa hivi wa kurekebisha yale mashimo ambayo yalikuwa yamechoka ya zamani. Tumejenga mashimo makubwa kabisa ambayo tunataka kutatua hiyo kero kabisa hivyo vyoo kujaa. Kwa hiyo hasa pesa nyingi ambayo tunaipata sokoni kwa sasa tumeielekeza pale.
Ni shilingi ngapi tangu mmeanza kukusanya?
Hatukuwa tumekusanya nyingi, ila idadi yake kwa sasa sina.
Sasa wewe wamekutuma huna majibu. Mhasibu wa soko nataka hapa. Wewe wamekutoa kafara lakini huna majibu. Subiri kwanza. Mhasibu wa soko yupo? Katibu. Mhasibu anakimbia. Katibu njoo. Ni shilingi ngapi kukusanya?
Mimi kwanza nakupongeza mkuu wa mkoa kufika katika soko hili.
Kwanza twende kwenye point, pongezi hizo nimepata
Pointi yangu ni kwamba soko hili hela inayokusanywa kwa kila mwezi ilikuwa inakusanywa huko nyuma kama shilingi 750,000, 780,000 kwa mwezi.
kwa mwezi. Sasa hivi
Lakini baada ya kuingia tukaona ule utaratibu wa ukusanyaji mapato, moja mapato ya soko ya shilingi 100 kila mtu anayeingia, tukatafuta watu wengine tukaweka pale. Tulipoweka mapato yaliongezeka kidogo mpaka 900,000, 800,000 kwa mwezi.
mpaka ngapi kwa mwezi?
Lakini baada ya kukusanya yale mapato ni kwamba makusanyo ndio
Sasa ngoja kwanza. Gharama ya kuchukua gari Iringa likanyonya maji taka na kurudi.
zitakuwa zimekusanywa.
Naomba unipe jibu. Gharama ya kutoa gari Iringa kuja kunyonya maji taka
Gharama ya kutoa gari Iringa, kuna aina tatu ya gari. Gari ya kwanza ni 300,000. Hiyo ni skani ambayo ni tani 10.
ukija unakuja unazoa mara ngapi?
Inakuja, ikija hapa inabidi nilipie 200,000. Hiyo 200,000 achilia ile 300,000.
Twende taratibu. 200,000 unamlipia nani?
Unalipa kwanza, unaitoa gari kutoka Iringa 300,000. Ikifika Mafinga inabidi ulipe kutoa kunyonya uchafu. Ile ule uchafu kisha unyonya ndio utaratibu.
Hiyo sijawahi kusikia. Ngoja. Hiyo sijawahi kusikia. Unajua unazungumza na mtoto wa mtaani, unajua?
Ndio.
Mimi mtoto wa mjini. Umeelewa? Unaongea na mtoto. Hizo shughuli hizo nazijua. Kodi gharama 200,000, gharama 500,000. Sio ikifika Mafinga alafu eti gharama nyingine za kunyonya. Huo ni uongo. No, usinidanganye.
Ndio mheshimiwa mkoa.
Usinidanganye.
Hapana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mimi kama mimi
Hapana, nimekataa.
tuna
Hiyo nimekataa. Hiyo nimefanya nini? Nimekataa. Hiyo nimekataa. Wewe umewahi kufanya hiyo kazi ya kuleta gari? Ikisha kuja tena unalipa kunyonya? Never. Never. Mafinga wewe. Hiyo nimechomoa beti. Kataa. Nyinyi mnakusanya 900,000 kwa mwezi. Tusikilizane. Tusikilizane. Mnakusanya 900,000 kwa mwezi. Hicho choo kimetumia muda gani mpaka kujaa?
hicho choo Kwa kuwa kila siku inatumia lita 3,000.
Kimetumia muda gani kujaa?
Imetumia karibu mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, kwa sababu tumevuta mwezi uliopita.
Kwa hiyo kila mwezi mnanyonya?
Yaani kile choo shimo lile ni dogo.
Kila mwezi mnanyonya?
Hapana.
Mara ya mwisho mnanyonya lini?
Tumenyonya mwezi wa kwanza. Tumenyonya.
Leo ni mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa tatu. Tumenyonya tripu mbili.
Sasa kama mnakusanya 900,000 kila mwezi, mara miezi mitatu ni 2,700,000. Mnashindwa kulipa shilingi 300,000 4 gari lije kunyonya uchafu. Nataka mkuu wa mkoa afanyie kazi hiyo.
Tatizo lililopo mkuu wa mkoa ni kwamba hapa tuna ulinzi na hao walinzi.
Hiyo hela ni ya ulinzi, ni ya choo. Mafinga ile. Ngoja, ngoja, twende taratibu. Ngoja. Soko oye. Mpe maiki mama hiyo mweupe pale.
Mimi naitwa Zubaida Chaura. Ulinzi kila meza tunalipa 2,000 kila mwezi. Alafu hiyo choo tumechangia kila kibanda 10,000 10,000. Nashangaa leo tuna 100 100 ndio mtoa kule, sio kweli.
Asante sana mama. Subiri mama hapo nikupe zawadi. Subiri. Leta begi yangu, sijui kama kuna hela huko. Nataka watu wa kweli namna hii. Mafinga oye. Mmeona mjaona? Tatizo lilipo mmeona? Msilete ubabaishaji viongozi wa soko. Mkuu wa mkoa huwezi kuniletea maneno ya chenga chenga. Yaani nyinyi mnakusanya 900,000. Mnashindwa kuleta gari likanyonya. Gari. Mkurugenzi, wamewahi kuja hata kwako kukutaka ushauri gari gani wanaweza kulipata Iringa. Ukaongea na Njovu mkurugenzi wa manispaa, gari likaja hapa. Wamewahi kuja?
Hawajawahi mheshimiwa.
Usitake kufanya mkuu wa mkoa afanye kazi za vyoo hapa. Hiyo ni kazi yenu. Na kama hamna uwezo wa kushughulikia mniambie, mvunje uongozi kwa sasa hivi. Nina uwezo huo wa kuvunja uongozi wote. Hamwezi kushindwa kutimiza majukumu yenu. Watu wanapata tabu, hawana pa kujisaidia. Nyinyi mnasema gari likija, gari likija, si watu wanalipa pesa. Kama mliona 100 haitoshi, si mngewaambia sasa ni 150. Nataka kuleta kipindupindu hapa. Kuna hela kidogo nimpe mama huyu, amekuwa mkweli sana. Hongera mama. Kina mama wewe. Nenda mama kale kuku na mume wako. Kwa ukweli wako Mungu akusaidie. Msikilize wana Mafinga. Msikilizeni. Tusikilizane Mafinga. Uongozi ni thamani. Na kila mtu lazima abebe dhamana ya nafasi aliyonayo. Uwe kiongozi wa soko ni dhamana. Uwe kiongozi wa nini ni dhamana. Wao wanapata 900,000. Mimi ninajua kuleta gari hapa wala 900,000 haifiki. Mimi nataka kufanya hiyo kazi. Mimi mkuu wa mkoa, mkuu wangu wa wilaya, mkurugenzi. Wananchi wamechangia choo 10,000 10,000 kile. Wanachangia hela. Kwa nini unataka kunidanganya wewe? Sasa nataka miongozi mmeshindwa kazi. Msifanye hivyo. Hawa nimewapa siku tatu. Ninawapa siku tatu na zimeanza sasa. Zikiisha gari halijaja kwenda kunyonya uchafu ule, hawa watakuwa wamejitengua rasmi uongozi wote. Wote. Zikiisha siku tatu gari halijaja, uongozi wote mtakuwa mmejitengua rasmi. Tutaitisha mkutano, watapatikana viongozi wengine wa soko.
Sikuwa na watu wanasubiri mkuu wa mkoa aambiwe kero ya choo. Wewe unakusanya kila mwezi. Mimi ndio nije nikufanyie kazi ya choo ya kunyonya maji taka? Haiwezekani. Mimi sio mkuu wa mkoa wa aina hiyo. Siku tatu natoa. Ikifika leo ni saa 10 kasoro dakika 20. Kesho kutwa haya yamedissolve wote. Kwa hiyo hapa siku tatu, nendeni mkajipange, mlete gari linyonye uchafu. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Hata kama ni mwenyekiti wa soko, ndio dhamana uliopewa, fanya kazi. Hii ni serikali ya awamu ya hapa.